Naona wasanii wanazidi kufanya show nje ya nchi na umekuwa ukihubiri sana kwamba wengi kitendo cha kufanya hivyo ni kusogeza na kutanua muziki wa Tanzania. Wewe kauli yako ni hii hasa kwa wasanii wote kwa ujumla?
Unawasupport, tunafurahi, wanatutangaza huko na sisi tunaonekana. Msanii yote anapofanya vizuri hutakiwi kumchukia, unamsupport hata kama awe adui yako, kwa sababu kafanya vizuri, msupport. Sio, umenielewa? Ndio uzalendo. Huu adui upo tu wa kinyumbani, lakini kama kaenda Ulaya akafanya vizuri unamsupport. Akirudi nyumbani misunjo vile vile. Yule ni ndugu yetu, ni Mtanzania mwenzetu, kwa hiyo tunafurahi kama nyimbo yake imepostiwa na msanii mkubwa kama yule, ina maana kaikubali. Sawa. Kwa hiyo na sisi lazima tuikubali, Watanzania huwezi kupinga. Kama kashaikubali yule mwenye hela, wewe unaipingaje? Au wewe umpendi Simba? Mimi nampenda Diamond, wewe umpendi? Mimi napenda nyimbo yake ilivyo. Wewe umpendi?
Lakini wengi wamekuwa wakilalamika kwamba Dotto haupo upande wake kabisa.
Walalamike nini? Bwana wewe, kwani mpaka unione naye? Mimi yule mwanangu mbona? Haujaona naye Ikulu kanifuata. Vipi brother? Brother unanichambaga sana, kanipa mkono. Nikamwambia hamna, niko kwenye mapambano mdogo wangu. Basi maisha yanaenda. Kwa hiyo siwezi kumchukia yule, ndo msanii mkubwa katika waimbaji wote hapa Diamond. Upinge ubishe. Sawa. Haya mengine yapo tu kwenye mambo ya mjini. Labda nikueleweshe. Unajua wewe umesoma lakini umesomea kushika mic, lakini hujasomea kujua nini kinachotakiwa kwenye ulimwengu. Kwa sababu wewe maswali yako nishakujua, si mtu mzuri. Sasa basi, Diamond ndo bingwa na Diamond ndo kila kitu anatuwakilisha sisi Watanzania wote, Afrika nzima, bara la Ulaya. Haya, ongea wewe. Wewe umpendi, sogeza kwa mic yako. Wewe umpendi Diamond? Ah, sema wewe umpendi, mimi nampenda, mshabiki wake, influencer. Kwanza nimefurahi. Usifanye mchezo Chris Brown kuposti muziki wake. Ni maua yake apewe Diamond. Ina maana kafanya vizuri. Sio, umenielewa? Mbona kuna wengine wana muziki haijasikilizwa? Kwa hiyo unafurahi hata wewe Mtanzania. Ina maana time yote Chris Brown anakuja hapo kwa sababu ya Simba. Labda nikuelewe. Time yoyote wazungu wanakuambia of course, time yoyote Chris Brown atakuja kwa sababu ya Diamond. Wazungu wanakuambia of course. Mdogo wangu Blani, unafurahi kupataga contact sio contact.
Okay, maana maneno yamekuwa ni mengi sana na wewe mwenyewe unasifia kama brother na una appreciate, ni kitu kizuri sana.
Mimi lazima ni appreciate kafanya vizuri Simba, hana shida na mtu.
Sasa kuna hawa wanajitokeza wanasema kwamba ameicheza ile ngoma kwa sababu ni ya Kisauzi, kwa pengine alijua ni mtu wa Sauzi labda.
Bwana, hayo maneno ya watu bwana, hayo maneno ya watu. Wao nao wajitahidi watoe miziki yao, watu waicheze Ulaya. Hivyo mimi nimefurahi kwa sababu tunawakilishwa. Ina maana akija Chris Brown mimi nitapata hela, magari yatanunuliwa. Si umenielewa bwana? Wasafi watanunuliwa magari, si mgeni kaja. Kwa hiyo tajiri lazima abadilishe hadi wafanyakazi, awanunulie magari mapya. Kwa hiyo hela zitakuwepo kwa sio wafanyabiashara wa magari. Kwa hiyo tunafurahi. Hivyo ukisikia Chris Brown kaja, ina maana hata magari yetu mengine tutakodisha hapa. Si mgeni kaja, watu watakuwepo wengi kuandaa show. Kwa hiyo tutapata hela wote hapa. Kwa hiyo lazima tufurahi. Diamond anatuwakilisha. Akija mgeni wote sisi ndo tunapata hela wafanya biashara. Magari yananunuliwa. Dada zetu wanatongozwa huko. Wasanii wanakuja wengi, maisha yanaenda. Kwa hiyo wale wengine wanapenda wanawake kuwanunulia magari wageni wakija. Na muonaga udoto magari. Kwa hiyo tunapata wateja wengi. Kwa hiyo mimi nafurahi. Aendelee Diamond muziki wake kuwa juu, wageni waje tufanye biashara.
Juzi napo tumeona Ally Kiba ameenda kule Toronto na amefanya show na watu wakawa wanashangilia sana, huku comment zikiwa ni nyingi, na Ally Kiba mara nyingi ni rafiki yako na ni mtu wako wa karibu sana.
Mdogo wangu.
Hiyo kwako comment yako ni ipi kwake kama brother?
Napenda wanajitahidi, wanazidi kupeleka muziki Ulaya. Kwenye mapambano comment lazima ziwepo. Watanzania labda nikwambie wako hivi, unaweza ukafanya vizuri mtu akakuchukia, unaweza ukafanya vibaya mtu akakuelewa. Kwa hiyo weka hiyo, namaanisha. Unaweza ukafanya vizuri mtu akakuchukia, unaweza ukafanya vibaya mtu akakukubali. Kwa hiyo Ally Kiba akafanya vizuri. Kwa hiyo mtu anomchukia mtu kama Ally Kiba atakuwa na akili kwenye maisha. Sijui unanielewa? Kwanza tumempata mpiga mziki Mtanzania mwenzetu hana maneno. Yaani aonyeshi kwenye understate, sio understate yenyewe mnasemaga. Yupo kama kawaida. Ni maisha yake mazuri ya kawaida, kwa hiyo lazima tuyapende, watu wachukue mfano kupitia yale maisha ya Ally Kiba, tofauti na wengine. Kwa hiyo sasa atapoenda kupiga mziki mbali huko lazima ufurahie. Sijui umenielewa? Tunapata wote hela. Akienda kule akiimba vizuri anapata hela, hela ndo zinakuja nyumbani huko. Wanalipwa wafanyakazi wake, wanakuja kununua vitu, magari. Narudia tena pale pale. Kwa hiyo mimi mpiga mziki yoyote ambaye anaenda kupiga Ulaya anafurahi.